Kuna time unaweza ukawa na picha yako ya kawaida na ukataka uiongeze quality iwe na ung'aavu mkali usio kawaida, yani mpaka pa mwisho. Sasa kuna application nyingi zinadai zinaongeza ukubwa wa picha, zinaongeza quality ya picha, zinaongeza jinsi picha inavyong'aa na vitu kama hivyo, na pia website zinadai zinatumia AI, ila changamoto ilikuwa ni moja tu, nyingi zinakuwa haziongezi quality bali zinaishia kuharibu picha. Yani picha kama ni HD haiwi 4K bali inakuwa imefanyiwa repair, yani AI inajaribu kuotea baadhi ya maeneo na inaishia kuleta matokeo ambayo ni tofauti na picha ya kawaida. Inaonekana kama imeng'aa lakini inakuwa haing'ai. Mpaka leo hii ambapo mambo yanabadilika kwako wewe ambaye unatazama hii video, utakwenda kung'arisha picha zako ziwe zinang'aa vibaya mno. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV na hivi ndivyo ninafanya kila siku. Kama ni mgeni hakikisha umegusa alama ya subscribe ambayo itakusaidia kupata video zetu, lakini ukigusa alama ya kengele utapata video zetu mtu wa kwanza mapema kabisa. Na mambo kama haya na imani utayapenda tu kama ni mtu ambaye unapenda mambo ya teknolojia, mitandao, simu. Utafanya hivi simple, straight kwenye point. Utaingia Play Store, utaandika Super Image AI Enhancer. Application hii matumizi yake ni tofauti kidogo, na nitahitaji utazame video kiumakini ili uelewe namna ya kuitumia, ili usianze kusumbuka baadaye na maswali. Kitu cha kwanza tutai download, alafu nitakuonyesha jinsi ya kuitumia. Wakati huo una download, muda huu tunasubiri ingie, nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna hii kampuni mpya inaitwa BetWinner. BetWinner ni kampuni mpya ambayo kama unavyojua kampuni mpya zinatoa ofa nyingi sana zinavyokuja. Kwa hiyo hii moja pia inatoa ofa kibao kwa watumiaji wapya na watu wanao, yani mabonus yale ukifanya deposit, mabonus ukiwin, mabonus ukijoin, vitu kama hivyo. Nadhani watu wanaobeti wanaelewa. Kwa hiyo nitaweka link kwenye description au unaweza ukasearch Google ukaandika BetWinner, utaenda huko kwenye sehemu ya kujiunga. Ili upate hizo bonus inabidi uweke promotional code. Promotional code au promo code ni hii code ambayo mtu unaweka ili wao wajue kuwa wewe umealikwa na mtu fulani na watakupatia hizo zinaitwa promotional bonus. Kwa hiyo utaweka kodi imeandikwa Vinei 10 kama unavyoiona. Kwa hiyo ukiweka hiyo kodi utapata hiyo promotional bonus. Na ukipata hiyo promotional bonus basi unaweza ukawa unaendelea kuitumia kwa sababu ni kampuni ya betting pia. Nita open. Sasa hii ni tofauti kwenye matumizi. Nataka uone kitu kimoja hapa. Utakutana na vitu vingi hapa, lakini vingine hivi sijawahi jaribu sana. Kuna hii background removal. Utofauti wa hii application haitumii data na wala haitumii MB zako. Ukienda kwenye hii sehemu imeandikwa photo upscaling. Hii kitu photo upscaling. Website zingine zilikuwa zinatumia AI zinafanya kurepair picha, lakini hii inaboresha picha na inaikuza picha na kuwa kubwa. Ukigusa hapa utaambiwa udownload kitu fulani. Kuna hapa option, kuna add image, pia kuna upscale. Utaenda ku add image.
Zawadi za kushangaza.
Okay, let's say picha yangu mimi niliyo add ni hii hapa. Picha yangu mimi ni hii. Ngoja kwanza nitafute picha nyingine, nitaenda ku add another image. Nimeadd hizi picha mbili kwa sababu hapa unaweza ku add picha nyingi kadri unavyotaka, lakini utakuja kugundua kitu kimoja. Kuna hii input. Input ni size ya image niliyoweka, na size ya image imeandikwa 4096. Wenyewe watasema output ni 8000, maanake ni mara mbili ya hiyo picha ambayo.
Sasa
Ukienda kwenye options hapa utakutana na options za kuongeza ukubwa. Kuna high quality output, weka PNG kama kawaida, na kama unavyoona hapa, kama ni logo au ni image yenye maneno na vitu kama hivyo, weka PNG ndio inakuwa na quality nzuri. Then kama ni picha ya kawaida unaweza ukaweka JPEG kwa sababu itakuwa picha zikitoka humu zinakuwa na MB nyingi sana kwa sababu zinakuwa zimeongeza ukubwa. Kwa hiyo nikiweka JPEG, lakini mimi napenda kuweka PNG, kila picha zangu naweka PNG. Na hapo kama una haraka sana unaweka fast, lakini hata high quality iko fast pia kwa sababu haitumii MB. Kwa hiyo nitaacha hapa hapa kwenye high quality na hapo utaacha hapa hapa kwenye PNG. Utagusa upscale. Ukigusa upscale, angalia kitu kinachotokea. Ukigusa upscale hapa itaenda kuongeza quality ya hizi picha zote mbili nilizoziweka. Nikitaka nitoe nitaislide kama unavyoona itakuwa imedelete. Kwa hiyo hii ni kama queue yangu. Nikienda kwa upscale wataniambia inabidi ni download resources ambazo zinatakiwa kuongeza quality. Hizi ni kama tools, ni kama AI ambazo zinakuwa kwenye simu yako bila kutumia data. Nitaenda ku download.
Ita install hizo AI na mara nyingi inatumia processor ya simu. Kwa hiyo inavyo install unaweza kuona kama simu inapata moto. Usishtuke, ni kawaida kwa sababu haitumii MB bali inatumia AI ambayo inakuwa ndani ya simu. Na hapa ndivyo inavyoingiza hiyo AI ndani ya simu. Sasa okay, nitasubiri hapo then. Na hii ni application ambayo iko tofauti na zingine zote ambazo zinatumia unagusa utumie mambo ya MB, mambo ni mengi, lakini hii ukisha download hiyo AI inakuwa kwenye simu yako, hata ukizima data utaona kitu kimekuwa fresh. Sasa kama unavyoona hapa inafanya upscaling. Ikijaa manake imeshamaliza. Sasa itaanza na hiyo ya chini, ili ni tangazo, itaanza na hii ya chini na hapa itumii data. Na wanakupa onyo kabisa, wanakuambia hata ukiondoka kwenye application, hii onyo wanakuambia hata ukiondoka kwenye application, hii application itaendelea kuongeza quality ya picha in the back, on, yani kwenye background. Kwa hiyo pia sometimes simu inaweza kupata moto, usishtuke, ni kawaida. Au simu ikawa ina lag lag hivi sana inafanana na ukubwa wa simu yako. Kama uwezo wake ni mdogo inaweza ika lag kwa sababu inatumia AI iliyopo ndani ya simu. Okay, imeanza ya pili, tayari zimekuwa upscaled. Nikigusa hii picha ya kwanza unaweza ukaona utofauti kabisa hapa, kuwa unaona kabisa. Kwa mfano unaweza ukafocus kwenye huyu robot hapa, focus kwenye maneno, maneno yanang'aa sana ni kwenye after. Ukimwangalia robot huyu pia, nikislide huu mshale anang'aa sana, kila kitu kinang'aa vibaya mno. Na inawezekana video unaangalia kwenye HD kwa sababu kioo, inawezekana kioo cha simu ni 4K, unaangalia video kwenye HD, kwa hiyo unaweza usione tofauti, ila ukienda kutest utaona tofauti ni mkubwa sana kwenye kung'aa. Ngoja niweke kwenye macho hapa. Unaona haya macho nikipitisha, unaona hata hii ngozi ya hiki chuma, maana hii ni robot, kwa hiyo hii ni chuma. Unaona, okay, unaona hapo. Nadhani nimeeleweka. Sasa kitu kingine ni hiki, hata hii pia unaweza kuona tofauti ni mkubwa sana, inang'aa vibaya mno na haiharibu picha, kwa sababu za zamani zilikuwa zinaharibu sana picha, zinaweka picha mara zinaiboresha boresha vitu ambavyo hata havitakiwi. Ukienda kwenye option tena, huu mshale unaweza kwa slide, unaweza ukaweka hapa kwenye 9x. Sasa huku ni hatari zaidi, maana yake hii ni quality kali zaidi. 9x maana yake picha inaboreshwa mara 9 ya ilivyokuwa mwanzo. Na hii ni hatari kwa sababu hiyo picha itakuwa na MB nyingi kama video, na itachukua muda mrefu na simu itapata sana moto ukiweka kwenye 9x. Najua kuna wale wenzangu na mimi wa mpaka nijaribu nione, lakini si kitu kizuri kuweka kwenye 9x au 16x. Okay, si picha unaweza usiposti popote kwa sababu itakuwa ni kubwa sana. Yaani hamna haja ya kuisave kwenye simu. Ikishamaliza ku upscale inakuwa moja kwa moja kwenye simu.